Kwani ya nini hapo inaonekana? MTANGA, habari yako bro?
Salama salama.
Pole kwanza na pale. MTANGA. MTANGA, pole kwanza na
Poa bwana, kazi yake Mungu hainaga makosa.
ndio.
Anachopanga yeye ni kama fundisho kwa sisi tuliokuwa hai.
Ndio.
Ukiona mwenzako anaanguka kama hivi amefariki, wewe uliokuwa hai sasa inabidi umrudie Mungu.
Ndio.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakufundisha kupitia mwenzako.
JENGUA alikuwa mtu wa aina gani kwako?
JENGUA ni kama baba katika kazi zetu hizi. Kwa sababu hivi karibuni tu nimetengeneza naye filamu ya comedy ambayo haijatoka kupitia Mwamaja Company. Kwa hiyo mimi JENGUA namchukulia ni kama rafiki, kama baba, kama mlezi katika game, kwa sababu nimemkuta na nimejifunza mengi kupitia kwake.
Kabla ya JENGUA kufariki, alikuwa anaumwa. Wewe ulikuwa unafahamu kabisa ugonjwa wake au tu umekuja kupata habari baada ya kufariki?
Mimi sikujua kama alikuwa anaumwa, nimekuja kupata taarifa baada ya kufariki, nikauliza ilikuwa tatizo, kwa sababu unajua sijui ilikuwaje, kwa sababu ndani ya wiki mbili tatu tumefanya kazi, alikuwa yuko vizuri, ana afya tele. Lakini baadaye baada ya kupoteana wiki mbili hizo na masafari safari, tunasafiri tunarudi, unasikia bwana da amefariki.
Mara ya mwisho JENGUA ulikutana naye lini?
Nikwambia kama wiki mbili au tatu tulikuwa tunashuti filamu Mbezi kule, comedy haijatoka hata kutoka.
Lakini mmeshamaliza kufanya kazi.
Kazi ilishaisha. Ilishaisha. Tulikuwa tunakaa kambi wote kule, tunacheka, tunafurahi, siku ona dalili yote kama huyu mtu wa kuondoka leo au kesho.
Juzi kulikuwa na habari kwamba JENGUA amefariki, lakini JENGUA alikuwa bado hajafariki. Wewe ile habari ulipata?
Mimi nimepata habari kafariki, na kweli kafariki, tuko msibani. Hiyo ambayo hajafariki lakini imetoka hiyo siku hiyo, siku hivi haikunifikia kwa kweli.
Ya, inavyosemekana wasanii wa Bongo Movie huwa hamnaga ushirikiano wakati mtu anaumwa, lakini mtu akifa mnaonyesha upendo mkubwa sana, hata mnaweza kuchanga hela nyingi kabisa. Hii iko vipi MTANGA, wewe kama msanii?
Naona kama lina ukweli kwa sababu naonaga watu wanaumwa mpaka wanapona wenyewe wanatoka. Wewe unaweza yani wasanii wanaokuja ni wale ambao mko karibu.
Ndio.
Lakini industry kama industry hivi kusema bwana kuna hichi hichi tumsaidie mwenzetu hivi, labda yapigwe matangazo kweli kwenye ma TV kama unavyonaga baadhi ya wasanii, yani TV zinaacha kazi kumsaidia mtu.
Ndio.
Lakini sisi wenyewe kama wenyewe naona kama kuna kaukweli fulani ulichoongea kwamba wakati wa kuumwa tunakuwa tuko mbalimbali, lakini mtu mtu ataenda saluni atanyoa, wakina mama watapaka shedo, wakiona kamera kama hizo wanakimbilia analia kupita kiasi. Hilo naona kama lina ukweli.
Mnakwama wapi sasa wasanii
Kukwama kwenye nini sasa?
kwenye kusaidiana wakati wa matatizo?
Sijajua ni sehemu gani, labda sababu sanaa ina uongozi wake, ina vyama, labda hilo swali ungewapelekea huko kwenye vyama. Mimi ni mfanyakazi kwenye vyama tu vya sanaa, sijui umeona hivyo Bongo Movie sijui nini hizo, umeona Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanaweza wakajibu hilo swali.
Neno moja kwa wasanii ambao hawashikamani kwenye matatizo, unawaambia nini sasa hivi wanakutazama?
Tushikamane, industry imeshakuwa ni kazi, ni wote tuko kwenye kazi ya pamoja. Kwa hiyo cha msingi ni kushikamana tu. Mtu ikatokea tatizo unaweza kumkimbilia. Wakati wengine watu wengine wanakuwa wako busy sana, lakini kama uko karibu naye unamkimbilia, unaenda kumuona, unamliwaza. Wakati mwingine mtu anaweza akapona kwa kutembelewa tu na watu akaliwazika, akajikuta hata ile tatizo lake limeishi.
Katika movie ambazo amewahi kucheza mzee wetu, ni movie gani ambayo huwezi kuisahau ambayo na wewe pia ulikuwemo?
Zipo nyingi kwa sababu JENGUA mimi nimefanya naye kazi nyingi za comedy hizi. Kwa hiyo mimi naona karibia zote ambazo yeye alikuwa anacheza, kwa sababu alikuwa na staili yake yule, akitokea unajua JENGUA akatokea, aking'oa macho hivi, akiwa mkali anakuwa yuko serious. Mpaka unadhani anachokifanya ni kweli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana njia zake za kipekee ambazo huwezi kuisahau kirahisi rahisi tu hivi sanaa yake.
Moja kati ya sifa zake kubwa ni kwamba huwa umetaja sifa ya ukali, lakini pia huwa sometimes anacheza kama mchawi. Zile ni sini ambazo vijana wengi sana wanaogopa kuzicheza, sijui kutokana na nini. Wewe unahisi nani ambaye anaweza kukava nafasi tena ya mzee katika zile nafasi zake ambazo kwa akicheza kama mchawi mchawi, kama mkali mkali?
Unajua mtu anapodondoka kuliziba pengo ni ngumu. Labda kutakuja mtu anayepatia patia, lakini mwenye nafasi yake anakuwa na nafasi yake. Kwa hiyo pengo la kwake ile kuzibika ni ngumu. Unaona?
Watokee tu wasanii wacheze, lakini sio kwamba unaenda kuziba pengo la mtu. Pengo likiondoka limeondoka, haliwezi kuzibika.
Asante sana.
Thank you very much. Asante sana sana.
Unazungumziaje kwanza kipindi cha uhai wake mpaka sasa hivi ambapo leo anafikia mwisho ya maisha yake?
Namzungumzia kiufupi kwa sababu simjui sana Jengua katika upande wake wa maisha ya kawaida, labda namjua katika upande wake wa kazi alikuwa akifanya. But tu ni mtu ambaye alikuwa akipewa part yake ana prepare. Yes, anaitendea haki. Hivyo na Jengua, labda nyinyi vijana wadogo ndo mnamjua jua Jengua kwa hizi movies so nani hivi, lakini mimi namjua kitambo katika upande wa fani yake. And those days it was 19 or 2000, 2000 something huko 2001 and 2 ya tulikuwa tuna battle in Tanzania. Kulikuwa kuna groups tatu tu Tanzania nzima za mambo ya tamthilia is dramas. Kulikuwa kuna mambo hayo ambayo ni mimi nilikuwa kwenye hiyo group, kina Aisha na Bishanga na Waridi kina Seki pamoja na kina Kidedea ndio walikuwa kina Jengua, Marem Peace, Marem Jengua, Marem Tabia na wengine. Kulikuwa kuna Kaole ambao kina Dr. Shane, kina Nina, kina Nora, yes, kina nyama yao kibakuli, Mogo Mchungu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuna battle hivyo, lakini tulikuwa hatujai kuonana. Yes, kwa hiyo pale ITV kulikuwa kuna siku yao vile wanaenda wana record na Bahrain, na sisi tulikuwa tuna masiku zetu tunaenda tuna record, kwa hiyo tulikuwa hatujai kuonana. For the first time nimemwona kwenye movie ya Mdundiko. Casting ambayo hata producer nani wetu alivyotuambia, director wetu walikuwa wanampendekeza Jengua, hata mimi nikasema yes. That one naweza nikacheza naye. Kwa hiyo tulikuwa tumecheza movie moja ambayo movie hiyo ya Mdundiko ilipata tuzo, the first movie in Tanzania kupata tuzo in America. Inaitwa Mdundiko. Unaweza hata uka Google pia ukaona. Yes, pale ndo nikakutana naye kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo sijawahi kumuona tena Jengua. Kwa hiyo maisha yake ya kawaida, nisiwe mnafiki. Kutaka ya time nyingi kwenye interview watu wanisikize na ongea ongea uongo uongo, no, mimi ni mtu wa hapa. Yeah, simfahamu vizuri lifestyle yake.
Kitu gani ambacho unaweza labda kikamisi kwa watu wengi sana kwenye movie kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza? Kitu gani ambacho unakitazama unahisi kabisa hiki alichokuwa anakifanya mzee kitamisi?
Part yake ambayo alikuwa uhusika wake, character yake alikuwa akicheza kama ni mtu mkali sana. Na miko kama mkali afu chomplini sana. Yes, yani yuko hivyo ndio ambavyo watu watamiss. Taifa litamiss. Wana Yanga watamiss kwa sababu ni shabiki pia wa Yanga alikuwa. Yes.
Watu wengi wanaongea kwamba ni mzee ambaye amewafundisha watu wengi. Tumeongea kitu ambacho nilikuwa sikijui, hata mzee Kingwendu naye anathibitisha kwamba leo kwamba yeye amefundishwa vitu vingi sana na mzee Jengua. Mzee Jengua anaonekana kwa watu wengi sana wamepita kwenye mikono yake. Hii sasa unatazamaje sasa tasnia na wale ambao wamepita kwenye mikono yake, hata wewe ambaye hujapita kwenye mikono yake, labda kukienzi vile ambavyo alikuwa akifanya, labda kuigiza staili kama alikuwa akifanya yeye, wewe unaweza kufanya kitu kama hicho, labda kama mkali ama mchawi kama alivyokuwa akifanya kama hivyo?
Sasa hayo maswali kwa hao waliopitia ndo nafikiri linawahusu zaidi, kuhusika zaidi wakalijibu hilo. Je, watamuenzi kama vile ambavyo walikuwa wakipata elimu barani kutoka kwake? Unajua, kwa sababu wale ndio wanajua is a good teacher, walikuwa wakipewa education poa. Yeah, for mimi nitasema tu kwamba taifa limepoteza, tasnia imepoteza, hivyo yes, tunachokijua kwamba hata kama leo hii mi Doki, hakutakuwa kama Doki. Wamejaribu wengi sana ku act like Kenyans lakini wameshindwa. Unaweza uka act kama kuongea Kikenya lakini you don't have that, unajua swags za Doki. You don't look like Doki. I'm African woman. Ni mwanamke ambaye najipenda hivi hivi hata without makeup. Sasa atakuja mwingine ataweka lace wig, ataweka nini, atataka kukua kama Doki ndo na sasa namaanisha I don't think so kama tunaweza tukaget kama tukampata kama Jengua. Jengua atabaki kuwa Jengua na wengine watakuja watakuwa na mambo zao, signs kidogo kwa mbali kama Jengua, but they'll never be like Jengua.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.